ፀሐይ አጠልቅም በጎንደር በቋራ ላይ፣ ጀንበር አጠልቅም በቋራ መቅደላ ላይ። አሃ ምን ችግር ቢመጣ፣ አሃ ሰማይ ቢደፋብሽ፣ የአርባ አራቱ ደብር ናይ ሁሌ ሙሽራ ነሽ።
Tutapata kuungana naye Abraham ambaye yeye atatupa historia fupi kuhusiana na ceremony, yani kama hafla maalum kwa ajili ya kinywaji cha kahawa. Abraham, welcome to the show. Perhaps let's begin with telling us just a little bit of an introduction on coffee ceremony in Ethiopia.
Labda kwa kwanza tuzungumze juu ya tafrija ya kahawa. Kwa nini kahawa hivi ni sehemu muhimu sana kwenye mila na desturi za Ethiopia, Abraham?
Why is it such an essential part of Ethiopian culture?
Thank you again, and karibu to Ethiopian Embassy. For me, it's the right time right now to say Nubu Natatu in Amharic, the word at lunchtime often neighbors.
Asante sana na karibu ubalozi wa Ethiopia. Mida ya chakula cha mchana, majirani huitana na kunywa kahawa pamoja. Kwa hiyo umekuja muda muhafaka kabisa. Nafurahi kwamba umetaka kujua juu ya kahawa ya Ethiopia na wenzangu hapa pamoja na balozi. Kwa Waethiopia, kahawa ni zawadi kwa dunia. Kuna kahawa tatu: Robusta, Liberica na Arabica. Na Ethiopia imekuwa ikitengeneza kahawa nzuri sana ya Arabica.
And Ethiopia has presented the finest type of coffee, which is highly demanded to the world, the coffee Arabica. And we don't only give the product, but we also
Na hatuuzi tu, tunakunywa pia. Na tunakunywa kwenye hafla maalum ya kahawa. Kwenye familia, huu ni wakati wa kuja pamoja. Sisi wa Ethiopia tunakunywa kahawa ikitengenezwa hapo kwa hapo, fresh kabisa. Kama ambavyo umeona, tunaikaanga kwenye chungu cha moto. Inakaangwa kama ambavyo umeona dada akifanya. Na tunachukua harufu ile, yaani aroma, na wote kuivuta. Pia ni namna ya kuifurahia. Kisha tunaisaga kahawa na tunachanganya na maji ya moto. Kuna raundi tatu za kahawa. Na pia kuna dabo, mkate maalum ambao bila shaka tutaonja pamoja hivi karibuni na kahawa.
snacks, often kolo or kita. And now we also have a dabo, which is something that's going to be interesting to try. Often you would have kolo, but dabo is for guests like you. When you have a special person, you take a big piece of bread and share it among the audience, and hopefully we will have a bite soon.
ፀሐይ አጠልቅም በጎንደር በቋራ ላይ፣ ጀንበር አጠልቅም በቋራ መቅደላ ላይ። አሃ ምን ችግር ቢመጣ፣ አሃ ሰማይ ቢደፋብሽ፣ የአርባ አራቱ ደብር ናይ ሁሌ ሙሽራ ነሽ።
It's something you take time and pleasure and enjoy. So it's an authentic celebration and everyday practice in most families. And some people even drink coffee with salt, and some people in urban areas drink with sugar. And it's delicious. You can mix it as Europeans drink it with milk, and we drink it also.
Ni namna ya kusherekea kahawa kila siku. Kuna watu wanakunywa kahawa na chumvi na wengine wanakunywa kahawa na sukari. Na pia kunakuwa na manukato kama Zanzibar ya kujifukiza wakati wa hafla za kahawa.
And this is the culture of coffee in Ethiopia, and the ceremony we call it. So we give the ceremony plus the coffee, and we use it for a good cause.
Abraham kutoka hapa ubalozi wa Ethiopia nchini Tanzania akielezea umuhimu wa hafla hii ya kahawa, the coffee ceremony, akielezea kidogo namna ambavyo Waethiopia wao wanapenda kunywa kahawa yao, akiniambia kuna kama hatua tatu nne ambazo wanakunywa. Mara nyingine unakunywa kahawa peke yake, inafuata unakunywa kahawa na aina fulani ya mkate mkubwa kama huo ambao tutaonja hapo, na wengine wanakunywa mpaka mara nne katika hatua nne tofauti, na hii ikiwa ni sehemu kubwa sana ya mawasiliano, sehemu kubwa sana ya kufahamiana kwenye jamii, kwenye sherehe, mara nyingine kupeana habari au utaombea kidogo, alikuwa ananitania gossip hapa na kadhalika. Hivyo tutaonja, we'll be tasting a bit of this and I'm looking forward into this experience. I'm also aware that in Ethiopia, you've got food known as injera.
Pia najua Ethiopia mnakula chakula cha injera. Je, mnakula injera na kahawa au?
Yes, much of the Ethiopian tradition and most of the Ethiopian people, they are grounded with their culture and their food. And when it comes to drink, coffee is one of its.
Mara nyingi utaona Waethiopia wengi tunakunywa kahawa baada ya chakula cha mchana au usiku.
Often,
Injera inaliwa sana, ni kama chakula cha taifa.
and yes, it's possible that you often eat injera and then after you have your coffee. That's a process also. So injera is widely eaten and it's almost a national dish.
And meanwhile, you're dressed up in your beautiful gabi for you. And
Kwenye mavazi pia naona umevaa vazi la gabi. Na napenda sana mavazi ya Kiethiopia mimi.
This is called Netela, which is a lighter version of Gabi. Gabi is more.
Hili vazi linaitwa Natala, ambalo ni jepesi zaidi ya gabi. Kwa hiyo nina bahati kuvaa hili, na hili alilovaa mwenzangu ni Hamis, vazi la wanawake wa Ethiopia, hasa kutoka kaskazini mwa Ethiopia.
So this is mostly from the northern part of Ethiopia. They dress up kamis.
Well, thank you, Abraham, for a very nice description on this beautiful culture of coffee ceremonies, and I'm really looking forward into enjoying this coffee very well prepared on behalf of everybody watching at home with great envy, I'm sure. And Ambassador, thank you so much for hosting us. We're very privileged at being here at the embassy and talking to you about the beautiful relationships between Tanzania and Ethiopia. And of course, winding up in a very nice way at this beautiful coffee in front of us.
Thank you very much, EastAfricaTV and your colleagues.
Napenda sana kuishukuru EATV na nimefurahi sana kuelezea juu ya uhusiano kati ya Tanzania na Ethiopia na jinsi ninavyoiona na kuipenda Tanzania. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Ethiopia, Mungu wabariki wa Afrika wote.
This is about Tanzania.
Balozi Yonas Yosef Sanbe, balozi wa Ethiopia nchini Tanzania, tukimaliza naye mazungumzo hapa au balozi wa Ethiopia nchini Tanzania katika mazungumzo ambayo nia yake ni kuelezea kuhusiana na uhusiano mwanana kabisa baina ya nchi za Ethiopia na Tanzania, na vivyo tukifurahia kuhusiana na mila na desturi zetu na mambo ambayo tunashahibiana katika mila na desturi hizi. Mimi ni Deogratius Kithama, asante kwa sasa.
ፀሐይ አጠልቅም በጎንደር በቋራ ላይ፣ ጀንበር አጠልቅም በቋራ መቅደላ ላይ። አሃ ምን ችግር ቢመጣ፣ አሃ ሰማይ ቢደፋብሽ፣ የአርባ አራቱ ደብር ናይ ሁሌ ሙሽራ ነሽ።
Tutapata kuungana naye Abraham ambaye yeye atatupa historia fupi kuhusiana na ceremony, yani kama hafla maalum kwa ajili ya kinywaji cha kahawa. Abraham, welcome to the show. Perhaps let's begin with telling us just a little bit of an introduction.
Labda kwa kwanza tuzungumze juu ya tafrija ya kahawa. Kwa nini kahawa hivi ni sehemu muhimu sana kwenye mila na desturi za Ethiopia, Abraham?
Thank you again, and karibu to Ethiopian Embassy. For me, it's the right time right now to say Nubu Natatu in Amharic, the word at lunchtime often never.
Asante sana na karibu ubalozi wa Ethiopia. Mida ya chakula cha mchana, majirani huitana na kunywa kahawa pamoja. Kwa hiyo umekuja muda muhafaka kabisa. Nafurahi kwamba umetaka kujua juu ya kahawa ya Ethiopia na wenzangu hapa pamoja na balozi.
Kwa Waethiopia kahawa ni zawadi kwa dunia. Kuna kahawa tatu: Robusta, Liberica na Arabica. Na Ethiopia imekuwa ikitengeneza kahawa nzuri sana ya Arabica.
And Ethiopia has presented the finest type of coffee, which is highly demanded to the world, the coffee Arabica. And we don't only give the product, but we also
Na hatuuzi tu, tunakunywa pia. Na tunakunywa kwenye hafla maalum ya kahawa. Kwenye familia, huu ni wakati wa kuja pamoja. Sisi wa Ethiopia tunakunywa kahawa ikitengenezwa hapo kwa hapo, fresh kabisa. Kama ambavyo umeona, tunaikaanga kwenye chungu cha moto. Inakaangwa kama ambavyo umeona dada akifanya. Na tunachukua harufu ile, yaani aroma, na wote kuivuta. Pia ni namna ya kuifurahia. Kisha tunaisaga kahawa na tunachanganya na maji ya moto. Kuna raundi tatu za kahawa na pia kuna dabo, mkate maalum ambao bila shaka tutaonja pamoja hivi karibuni na kahawa.
snacks, often kolo or kita. And now we also have a dabo, which is something that's going to be interesting to try. Often you would have kolo, but dabo is for guests like you. When you have a special person, you take a big piece of bread and share it among the audience, and hopefully we will have a bite soon.
ፀሐይ አጠልቅም በጎንደር በቋራ ላይ፣ ጀንበር አጠልቅም በቋራ መቅደላ ላይ። አሃ ምን ችግር ቢመጣ፣ አሃ ሰማይ ቢደፋብሽ፣ የአርባ አራቱ ደብር ናይ ሁሌ ሙሽራ ነሽ።
It's something you take time and pleasure and enjoy. So it's an authentic celebration and everyday practice in most families. And some people even drink coffee with salt, and some people in urban areas drink with sugar. And it's delicious. You can mix it as Europeans drink it with milk, and we drink it also.
Ni namna ya kusherekea kahawa kila siku. Kuna watu wanakunywa kahawa na chumvi na wengine wanakunywa kahawa na sukari, na pia kunakuwa na manukato kama Zanzibar ya kujifukiza wakati wa hafla za kahawa.
And this is the culture of coffee in Ethiopia, and the ceremony we call it. So we give the ceremony plus the coffee, and we use it for a good cause.
Abraham kutoka hapa ubalozi wa Ethiopia nchini Tanzania akielezea umuhimu wa hafla hii ya kahawa, the coffee ceremony, akielezea kidogo namna ambavyo Waethiopia wao wanapenda kunywa kahawa yao, akiniambia kuna kama hatua tatu nne ambazo wanakunywa. Mara nyingine unakunywa kahawa peke yake, inafuata unakunywa kahawa na aina fulani ya mkate mkubwa kama huu ambao tutaonja hapo, na wengine wanakunywa mpaka mara nne katika hatua nne tofauti, na hii ikiwa ni sehemu kubwa sana ya mawasiliano, sehemu kubwa sana ya kufahamiana kwenye jamii, kwenye sherehe, na mara nyingine kupeana habari au utaombea kidogo, alikuwa ananitania gossip hapa na kadhalika. Hivyo tutaonja, we'll be tasting a bit of this, and I'm looking forward into this experience. I'm also aware that in Ethiopia you've got food known as injera.
Pia najua Ethiopia mnakula chakula cha injera. Je, mnakula injera na kahawa au?
Yes, much of the Ethiopian tradition and most of the Ethiopian people, they are grounded with their culture and their food. And when it comes to drink, coffee is one of it.
Mara nyingi utaona Waethiopia wengi tunakunywa kahawa baada ya chakula cha mchana au usiku.
Often,
Injera inaliwa sana, ni kama chakula cha taifa.
and yes, it's possible that you often eat injera and then after you have your coffee. That's a process also. So injera is widely eaten and it's almost a national dish.
And meanwhile, your You're dressed up in your beautiful gabi for you.
Kwenye mavazi pia naona umevaa vazi la gabi. Na napenda sana mavazi ya Kiethiopia mimi.
This is called Netela, which is a lighter version of Gabi. Gabi is
Hili vazi linaitwa Natala, ambalo ni jepesi zaidi ya gabi. Kwa hiyo nina bahati kuvaa hili. Na hili alilovaa mwenzangu ni Hamis, vazi la wanawake wa Ethiopia, hasa kutoka kaskazini mwa Ethiopia.
This is mostly from the northern part of Ethiopia. They dress up kamis.
Well, thank you, Abraham, for a very nice description on this beautiful culture of coffee ceremonies, and I'm really looking forward into enjoying this coffee very well prepared on behalf of everybody watching at home with great envy, I'm sure. And Ambassador, thank you so much for hosting us. We're very privileged at being here at the embassy and talking to you about the beautiful relationships between Tanzania and Ethiopia, and of course, winding up in a very nice way at this beautiful coffee in front of us.
Thank you very much, EastAfricaTV and your colleagues.
Napenda sana kuishukuru EATV na nimefurahi sana kuelezea juu ya uhusiano kati ya Tanzania na Ethiopia na jinsi ninavyoiona na kuipenda Tanzania. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Ethiopia, Mungu wabariki wa Afrika wote.
It's about Tanzania.
Balozi Yonas Yosef Sanbe, balozi wa Ethiopia nchini Tanzania, tukimaliza naye mazungumzo hapa au balozi wa Ethiopia nchini Tanzania katika mazungumzo ambayo nia yake ni kuelezea kuhusiana na uhusiano mwanana kabisa baina ya nchi za Ethiopia na Tanzania, na vivyo tukifurahia kuhusiana na mila na desturi zetu na mambo ambayo tunashabihiana katika mila na desturi hizi. Mimi ni Deogratius Kithama, asante kwa sasa.